Mheshimiwa Rais atakuwa na ziara ya kikazi katika mkoa wa Mwanza kuanzia kesho tarehe 12 mpaka tarehe 15. Mheshimiwa Rais akiwa katika mkoa wa Mwanza atafanya shughuli mbalimbali. Ratiba kamili ya shughuli zake ni kwamba tunatarajia kumpokea Mheshimiwa Rais kesho tarehe 12 saa 10 jioni, na akishapokelewa, hiyo ndo ratiba ya siku ya kwanza. Na rai yetu na maombi yetu kwa viongozi na wananchi wa mkoa wa Mwanza, kwanza tunaomba kujitokeza kwa wingi katika mapokezi katika uwanja wa ndege wa Mwanza Mheshimiwa Rais atakapofika, lakini pia kwa ambao hawatofika uwanja wa ndege wajitokeze kwa wingi kumlaki maeneo kuanzia airport mpaka atakapokuwa anaelekea Ikulu. Na ratiba ya siku inayofuata ni ratiba ya kwenda kwenye ufunguzi wa tamasha la ngoma za asili, watemi na wachifu, na yeye mkikumbuka kwamba ni chifu mkuu Hangaya atashiriki katika tamasha hilo la Bulabo huko Bujora. Tunatarajia Mheshimiwa Rais atafika eneo hilo la Bujora kuanzia saa 6 na baadaye atakagua makumbusho pale Bujora na baadaye ataelekea kwenye uwanja ulioandaliwa Ngomeni, na hapo vikundi mbalimbali ngoma za asili nyingi zimealikwa kutoka mkoa wa Mwanza na mikoa ya jirani, lakini pia kuna machifu na watemi kutoka mikoa yote watakuwepo. Kwa hiyo litakuwa ni tamasha kubwa, na niwaalike wananchi wajitokeze kwa wingi kuja Bujora kwa ajili ya ufunguzi wa tamasha hili la Bulabo. Maandalizi yote yamekamilika. Kwa hiyo mikoa yote ya jirani na mkoa wa Mwanza, Mara, Shinyanga, Simiyu, Geita, Kagera, wote tunawaalika kwa sababu machifu na watemi wa mikoa mbalimbali tayari wameshaanza kuwasili. Kwa hiyo tunawaalika muhudhurie kwa wingi, tuje kwenye tamasha hili kubwa la ngoma za asili ambaye Mheshimiwa Rais pia na yeye ni chifu mkuu Hangaya atakuwepo na kufungua tamasha hili. Hiyo ni tarehe 13. Tarehe 14 Mheshimiwa Rais atatembelea na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo inayoendelea katika mkoa wa Mwanza. Taanza saa 4 asubuhi kukagua ujenzi wa daraja kubwa la Kigongo Busisi, na wakati huo atawasalimia wananchi wa upande wa wilaya ya Misungwi, na baadaye wakati wa ukaguzi atawasalimia wananchi wa wilaya ya Sengerema. Baada ya hapo Mheshimiwa Rais atakwenda katika mradi wa meli kubwa inayojengwa ya Hapa Kazi Tu. Hapo napo atakagua na kuongea na wananchi. Kwa hiyo hapo pia ni fursa ya kuungana na Mheshimiwa Rais, mjitokeze kwa wingi, tuje tushirikiane naye katika shughuli hiyo ya ukaguzi mradi mkubwa wa meli ya Hapa Kazi Tu. Na baada ya hapo Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kutembelea mradi wa hoteli inayojengwa NSSF, na kwa wananchi basi tujitokeze kwa wingi zaidi katika mradi huo wa Hapa Kazi Tu, ambako hapo Mheshimiwa Rais ndipo atakapoongea na wananchi. Nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wa mkoa wa Mwanza, tumepata fursa ya kutembelewa na Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Amiri Jeshi Mkuu. Baada ya Mheshimiwa Rais kufanya kazi hizo katika mkoa wetu, kwa hiyo tarehe 15 Mheshimiwa Rais atakuwa anahitimisha ziara katika mkoa wa Mwanza kwa maana ya kutuaga na kuondoka. Na sasa ni wakati wa kujumuika naye katika mapokezi haya makubwa na katika ushiriki wa ukaguzi wa miradi mikubwa ya maendeleo.